Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ni mmoja wa wagombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Hata hivyo, anatarajiwa kumenyana na vinara wenza katika muungano wa One Kenya Alliance kwanza kubaini ni nani atapeperusha bendera ya muungano huo. Je, Kalonzo atasalia kwenye kinyang'anyiro au ataamua kuunga mkono baadhi ya wanaomezea mate kiti cha urais kama alivyofanya katika chaguzi mbili zilizopita? Chemutai Goin alifanya mahojiano na Kalonzo na hii hapa taarifa hiyo.
Kama Kalonzo Musyoka na kama kinara wa chama cha Wiper na pia kama mmoja wa vinara wa One Kenya Alliance, huenda ukaamua kuungana na mtu tofauti labda kama ulivyofanya mwaka wa 2013 na 2017.
Wenye mafikira sawa ambao wanaamini usawa wa binadamu na usawa wa vituko fulani fulani, pengine wajaribu kumshawishi Raila Amolo Odinga amuunge Kalonzo Musyoka, itakuwa ni sawa kabisa. Na hata asipomuunga mkono, ajue tutakutana kwa debe. Kama Raila Odinga atakuja niambie Kalonzo, ndugu yangu nisaidie mara ya tatu, nitamuuliza na wewe je? Kwa hivyo hao wanasema ati Oka wajiunge na Raila, wengine Oka ijiunge na UDA. Wao wanapoteza akili zao. Na kama kuumiza nia za wazalendo wa Kenya ambao wanataka demokrasia idumu hapa.
Hata hivyo, One Kenya Alliance inakabiliwa na kizungumkuti cha kuafikiana kuhusu ni nani atapeperusha bendera yao.
Subira yavuta heri, Wakenya tuwe na subira. Hivi karibuni tunazidi kujadiliana matatizo tulionayo sasa hivi ya kisiasa yanatokana na watu kutokuwa na uvumilivu. Wengine walianza kukimbia kama wanataka kuchaguliwa president 2013 na uchaguzi ni wa 2017. Sasa mara tu matokeo ilipojulikana ya 2017, wengine wanaanza 2022. Sisi tulikuwa tunawapatia Jubilee nafasi wajaribu wafanye kazi. Mahali wamefika sasa, wakati umefika. Kwa hivyo Januari na Agosti, hiyo ni miezi ya ajabu yenye umuhimu mkubwa katika historia ya nchi yetu hii.
Musyoka akishikilia kuwa kiu yake ya kutaka kumrithi Rais Kenyatta haijakatika.
Having run for president once, and all I'm saying is I'm ready to run again. And this time, God willing, we are there. And it's not me. A win for my presidency will be a win for every Kenyan. You can take that to the bank. Those who say, what Kalonzo has done nothing. I tell them, Kalonzo has never been president. Let me be president and see what happens. When I was member for Mwingi North, ask the people of Mwingi North whether I did nothing or I did something. When I was the vice president of the country, ask whether, right, I did not help President Kibaki to grow the economy of this country from a mere 1% to 7, close to 8% GDP growth.
Ila tu kampuni za kufanya utafiti zimeratibu kuwa Musyoka na 1% tu ya umaarufu nchini, jambo linaloonekana kumkera sana.
So for me, it is very simple. Fake news, fake news, fake news. 1%, Kalonzo Musyoka at 1%, surely. Fake. And Kenyans know it, and they will actually call you out. Yeah. They will say, hata kama ni mchezo. Hii si mchezo aina hii.
Rais Uhuru Kenyatta akionekana kuegemea upande wa kinara wa ODM Raila Odinga, duru zikidakua kuwa alikuwa amewarai vinara wa One Kenya Alliance kumuunga mkono Odinga. Musyoka alipuuzilia mbali dhana hiyo.
I can tell you the president has not told us, really, that he prefers Raila Odinga. If he comes to that, he'll tell us and we'll discuss. All right? And some of us are very prepared anyway for 2022. And I think the president is also aware that you cannot confront. A lot of people say a lot of things about some of us. But we are very focused and always guided by what is the national interest of this country.
Ikiwa hatafanikiwa katika azma yake ya urais, mpango wake ni upi?
Mimi I'm not a negative naysayer. Wewe nitakuachia hayo mafikira ni yako. Wewe fikiria hayo ni yako. Sasa huku tunajiandaa kushinda na wewe unaanza kutujiandaa kushinda. Hapana. Matarajio ni kwamba yote yatakuwa sawa. Maisha ni lazima yaendelee. Kushindwa na kushinda, bora tu nchi iko salama.
Na je, maoni yake kuhusu hatamu ya Rais Uhuru Kenyatta ni yapi?
One time I said the low-lying fruit for President Uhuru Kenyatta was the fight against corruption. If he still has a chance to deal with that matter. Therefore, I consider that a big challenge to Jubilee administration. Of course, when it comes to dysfunctional government, I think they have beaten the records, where you have a deputy president undermining the president for 5 years, continuously. And the deputy president is still saying, in the midst of all these shenanigans, he's still my friend. Whom are you lying to? Again, we want decency in this country. There's been a dysfunctioning relationship between the president and the deputy president of the republic. We should thank God that we are still safe.
Kando na siasa, kinara huyo wa Wiper anakabiliwa na jukumu la kumhudumia mke wake Pauline Musyoka ambaye ameugua kwa muda. Musyoka akisema familia yake hajakata tamaa, atapata nafuu.
Mama is stable, and we thank God. We continue to pray for a miracle. Of course, I lack her vitality. I was sharing with you how before 2013, Governor Kiraitu came to my house and said, Mama ametuweza. That was before I teamed up with Raila, and then we lost everything in Meru. She is a mobilizer. I miss that. But she also follows, and that's why the Delegates Congress, some two family members are there with me. We keep on praying. She knows that I must fight on. By fighting on, I'm also, in fact, assisting in her recovery, I believe.
Ujumbe wake wa mwaka mpya ni
Waniombee mimi, tuombeane, tuombeane kabisa, na tutakiane kila mmoja mwingine, kila mmoja na mwingine heri na fanaka ya mwaka 2022, mwaka ambao utakuwa wenye manufaa makubwa sana. Tuombeane kwamba janga hili la COVID lipotee kabisa kabisa na lisije likarudi, na Mungu atakuwa pamoja nasi. Mimi nawatakieni God's own blessings.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Yatta, kaunti ya Machakos.